Katika ulimwengu ya kiroho isiyoonekana na macho, lakini na kukontrole na unatatizika. Sasa utakuwa unajiuliza, sasa kwa nini niko hivyo? Kumbe kuna roho fulani imefichwa inayekupiga. Sasa wewe ambao umejifunza na umeingia katika Kristo, una uwezo sasa ya kupigana vita, si vya kimwili tena. Utapigana na adui ambaye amejificha katika ulimwengu wa kiroho, ndio utaweza kumupiga. Alafu katika hayo Mungu akaona mwanadamu hataweza pigana, adui ana arme kubwa kubwa. Akasema kuliko tena nitampatia mwanadamu arme, mi namfanya kuwa arme. Kuna namna kwenu sasa, mimi nenda ravitaye arme, mimi nenda Amerike, munipatie arme fulani na arme fulani na arme fulani. Sasa akasema hakuna mambo ya kwenda ravitaye, yeye mwenyewe ndiye arme. Ni yeye atakuwa na decide, anasema nitatumia arme fulani, nitatumia arme fulani, kwani ziko ndani yake. Ndipo tukasoma kitabu cha Yeremia chapitre 51 verset 20 et 21. Anasema wewe ni panga, wewe ni rungo, wewe ni shoka, wewe ni mshale, wewe ni bunduki kwa aina yoyote. Tena akakupea mamlaka kupiga adui, hata anakuja kwenye helikopta zake, hata kama anatumia farasi, hata anatumia njia zozote, kama ni paka, una uwezo ya kupigana nayo, kwani wewe mwenyewe ndiye silaha. Nikaona kwamba Mungu ni mwenye uwezo, Mungu anatupenda. Adui leo akitushinda, sisi ndio tulishindwa kupigana, lakini tuna silaha. Mungu ameshamaliza kazi. Sasa tukaona njia kwa nini Mungu alitupea nani silaha zake. Ni ili tunyakue vitu vyetu, kwani Mungu ameshatubariki kwa baraka zote za rohoni kulingana na Waefeso 1 mstari wa 3. Ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Na hizo baraka zinaonekana katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 12. Anasema niliwabariki katika ulimwengu wa kiroho. Vyote viko ndani: uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu, hata baraka zote ziko katika ulimwengu ya kiroho. Sasa Mungu akasema, sasa nimeshawabariki, mbona hizi baraka hazionekane? Adui yupo akitatiza. Tena akazungumza katika kitabu cha Deuteronomy chapitre 28. Tulisoma verset ngapi? 12. 12. Anasema nimewafungulia hazina zote za nini? Za mbingu. Inamaanisha ulimwengu ya kiroho unaficha vitu vyote, zile baraka zetu zipo. Sasa huku ndio zimeweka. Sasa anasema wale watakaoingia katika Kristo wakitembea pamoja na yeye wanapewa ufunguo ya kufungua vitu vilivyo katika hazina ambao vinawajia kwa muda wowote katika nyakati zote na majira. Una kifunguo cha kufungua. Inamaanisha leo tukionekana katika hali ya umaskini, shida ni kwetu. Mungu ameshaachilia kila kitu. Kisha tena akasema ufalme wa Mungu, aseme tumejaliwa kuzijua nini? Siri za ufalme. Anasema nyinyi mumejaliwa kuzijua, hiyo ni siri za ufalme. Lakini ni ole kwa wale ambao hawajajijua. Anasema yule ambaye hajajua siri za ufalme, kile alicho nacho atanyang'anywa, kipewe yule ambaye amejua siri za ufalme. Alafu anasema ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohane Mbatizaji unatekwa kwa nini? Kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoiteka. Inamaanisha vitu vyetu vinatekwa kwa nguvu, si kwa uzembezembe. Unakaa unasema vitakuja, never. Tukajifunza ya kwamba Mungu anapeana vitu si vile ambavyo tunafanya nini, tunavyostahili, lakini tunapata vitu kulingana na vitu tulivyodai. Hiyo ndio siri ya ufalme. Vitu tunastahili vyote vipo, lakini hatutavipokea kwa rejareja. Lazima udai vitu vyako ukipigana na adui, kwani ndiye amezuia baraka zako. Bwana asifiwe. Sasa tukaongea mengi kuhusu hali ya vita, namna kupigana, silaha gani unaweza ukatumia, waweza kuwa shida. Jana tulifunza vita, waweza wewe mwenyewe kujiletea vita binafsi. Hupendi kubadilisha tabia fulani fulani ndani ya maisha yako, ili vita vyako wewe mwenyewe ndio unajiletea vita.
Alafu kila mara unasema basi unaona Mungu anikumbuke. Mungu anapokuchunguza ndani yako ndio kuna vitu vibaya ambao lazima ubadilike, ujichunguze. Mpaka utakapojichunguza utaona vita vinaondoka ndani ya nyumba, vinaondoka kwenye kazi, kila mahali unajikuta mbona huyu mtu anakuwa mzuri. Ni kwani alijichunguza na kaelewa na kabadilika. Hii ni vita vyako binafsi. Tukajifunza tukasema kuna vita vya kifamilia. Vita vya kifamilia vinategana na madhabahu ulipozaliwa au damu uliyozaliwa nayo yaweza kukuletea shida, au wazazi kuna vitu walivyofanya alafu vinakuathiri, tunariti hizo shida, alafu inayo ni vita vya familia. Usipojitenganisha na hivyo vita utakaa ukisumbuka. Lazima pigana na kuangalia vita vimetoka wapi. Tukaingia hatua ya tatu, vita vya kiroho katika hali ya mji, katika hali ya eneo, mahali unapoishi, mahali umeoleka. Yaweza kuwa kuna madhabahu, kuna maneno yaliyoongelewa, hiyo area ni mbaya, ni kama Sodomu na Gomora. Loti alienda na familia yake, watoto wakachafuka katika huu mji, mama naye akachafuka katika huu mji. Ijapokuwa mama alibaki kama nguzo la jiwe, watoto walipoenda na baba, lakini walikuwa wameshachafuka, wakatembea na baba mzazi kulingana na mazingira ya mahali wanapoishi. Tukajifunza ya kwamba uwe ukichunguza ni area gani nimehamia, ni wapi ndio naenda nifanyie kazi, ni shida zipi zilizo katika hiyo mazingira. Yaweza kuwa unaingia katika mazingira ambao mkiingia kwenye hii mazingira mutatengana. Unajikuta umeacha mke wako na mlikuwa mko sawa, kumbe ni maesprit zinazosimama katika mji. Na kabla upeleke kanisa mahali fulani, kama ni huduma, uwe ukichunguza ni area gani itakapoingia, ina mademo gani, majea gani wanaotembea katika hiyo area, ili izuie huduma yako. Bwana asifiwe. Lazima hivi vitu viwe ndani yako. Tunajifunza kidogo alafu tupitie katika somo. Inasema vita vya kiroho vyaweza kuwa katika viwango vya kimataifa. Unajikuta una vita katika kila mahali unapoenda, kulingana na kabila, kulingana na nchi yako. Kwa mfano wasema wale Wakongomani hawezi wakatumika kazi Tanzania, hawezi, wanajulikana. Unajikuta munajulikana kwa ubaya, au tribi yako, wale ni Wanande, wale ni Wakusu, wale ni watu gani, wanasema wale hapana. Munafika kila mahali wanawakataa. Utafanya nini wewe kama Mkristo? Hivi ni vita ambavyo viko juu yako, ni ya kimataifa. Ndiyo Yesu alipozaliwa, alipokuwa, Mungu alimtofautisha na watu wengine, lakini watu walikuwa wanasema ule ni Myahudi, ni nani? Ni Nazareti. Mungu hajawahi sema Yesu ni wa Nazareti, alimfanya kuwa wa kimataifa. Walipigana na yeye wakasema ni mfalme wa Wayahudi, mpaka siku alipowekwa juu ya msalaba wakatengeneza kuroni, ile esprit ya kumfanya kuwa wa Kiyahudi, asema mfalme, asema muandike juu ya nini? Ya taji lake, mfalme wa nini? Lakini hawaandike mfalme wa nini? Wa dunia. Unaelewa? Hiyo ni vita. Agano, kuna damu ya Yesu inayofanya kazi ya kukuosha, ya kukutakasa, ya kukupatia uzima na kibali mbele ya watu. Bila kuingia katika lile agano, utaingia katika maisha ya kutangatanga, hautapewa kazi. Wanasema ile kabila wale. Yaani unajikuta hawana amani kila mahali wanapoenda. Ingia katika damu ya Yesu Kristo. Unalika damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yako. Unasema Baba, mimi najua kupitia damu yako ulituosha, ulituneemesha na sisi tukakubaliwa mbele yako na mbele ya watu. Baba anaingia kwenye hii agano. Unakataa kabila uliozaliwa na, munielewe vizuri. Unakuwa ukiomba unasema mimi si Mkongomani. Unakataa mimi si Mnyarwanda. Unakataa mimi si Mkusu. Kwani kabila lako linajulikana mahali pabaya na wameshaleta ni grief ambayo iko juu yako. Ni vita vya kiroho. Watu wa Mungu tuko pamoja. Yesu. Unakataa ile kabila uliyozaliwa nayo. Unakataa huu uchafu ambao wanao. Unasema mimi nimeingia katika damu yako. Mimi najua damu yako ina nguvu. Damu yako ina uwezo. Damu yako ina mamlaka.
Inanitenganisha na makabila nyingine. Mimi nimeingia ndani ya Kristo na familia yangu ni ya Kikristo kupitia damu yako. Hiyo spirit inatoka juu yako. Utapewa nafasi. Utasema hii kabila aseme huyu yuko tofauti na wengine, kwani wewe mwenyewe uliingia kwenye agano. Kuna vitu lazima ushughulike navyo. Bwana asifiwe. Naona watu wako na reve, mniangalie sana. Kuna makabila ambayo zinachukiwa. Ni uongo ni kweli? Si mnawajua? Tena wanasema tusiwachukie sisi. Kama umezaliwa kwenye hiyo kabila ndugu yangu, basi hautapata kazi. Hawatawake jina. Mkimwona mahali hapa kuna pia sema hii kabila inaonekana mahali hapa, mtafute mawe muwaue. Ukiwa na hiyo hali umezaliwa katika kabila ambayo kimataifa yote imejulikana pabaya, wewe fanya maagano na Mungu, unafanya ibada, unajiompea. Baba, mimi najifunika damu yako, mimi si kabila hili, mimi ni kabila la Kristo. Mungu atasimama. Bwana asifiwe. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vinaleta ushindi juu ya vita vyote. Hapo ndio tumeanzia somo sasa ya leo. Vitu vitatu tumevijua na tumejaribu kuvipratike, me hatuone vita vikikataa kukoma. Tunajiuliza ni nini? Tulifunzwa kitu cha kwanza ya kwamba unapopigana vita ingia kwenye mafungo, si ndivyo? Umeshafunga, wengine unafungana na makarandi juu, lakini unamaliza kufunga tena vita vinafanya nini? Vita vinainuka. Mbona nimefunga? Ya pili, wanasema lazima uombe. Unaomba masaa mawili matatu, lakini problemu ni hiyo hiyo, haiondoki. Tuko katika vita vya kiroho. Hiyo ni silaha ambayo Mungu anapea, sema principe, tembea hivi. Ulifunga, unaomba, shida inabaki ni hapo. Kuna hatua nyingine ya tatu, aseme kemea. Unakemea, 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 mwaka ukikemea, lakini hakuna kitu kinafanya nini? Kinaondoka. Kwani zile shida ukiwa katika hali, anasema shida ni nafasi unayo katika Mungu ambayo haijakamilika, ndiyo yaleta kufunga, kuomba, kukemea isimalize problem. Kuna nafasi iliyo katika Kristo ambayo haijaingia kwenye maisha yako, ndiyo yazuia hizi shida zisiondoke. Kwani hii nafasi ikiwa ndani yako, ukikaa kwenye hiyo nafasi, kuomba kwako sana, sikusema ndio itakimbiza, hata utaomba tu kidogo hivi, kwani uko katika hiyo nafasi, pepo wanaondoka na shida inaondoka. Utafunga tu hata ni siku mbili siku tatu, tayari ukikemea hizi shida zinafanya nini? Zinaondoka. Kwani uko katika nafasi katika Kristo inayokubaliwa ili upate nguvu ya kuondoa majaribu mbele yako. Bwana asifiwe. Najua masikio yenu mtasema sasa ni nafasi gani? Tumeshaomba, tumeshafunga, tumeshakemea, lakini hakuna vitu vinaendelea. Yule aliye katika hiyo nafasi kwake hana muda, yeye ni kuongea tu pa adui anaondoka. Hata ng'ang'ana sana, kwani anakaa katika nafasi ambayo inaruhusiwa. Ni nafasi ipi hiyo ya kwanza? Soma kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 6. Efeso chapitre 2 verset 6. Waweza kuwa umeshaomba, umeshafunga, wengine wana ulcers, wana mastoma, hawajawahi jibiwa. Problem ni hiyo hiyo. Tuone hiyo nafasi siku ya leo, na ndiyo neema ambayo Mungu anatufunulia siku ya leo. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kuna kufufuka pamoja na Kristo. Nitaweka kwa ubao, tafadhali mjaribu kunifuata. Tunaona nafasi ambayo Mungu anapenda tukae. Ya Mungu anakupatia kufufuka.
Unafufuka na mawazo mengine si ya kale ya kwenu. Unaondoa hali ya damu ya kwenu ndani yako, unapewa damu ya Yesu Kristo. Mawazo unayo yawe ya kimbingu, hali yako ya kufikiria yawe ya kimbingu, kila chochote unachofanya kiwe kipya katika Kristo. Hapa utakuwa na neema ya kufanya kupigana na adui, anaondoka. Hatua ya pili, kuketi ni kukaa. Kukaa kwenye kiti. Utakaa kwenye kiti vipi wakati unatumaini, unamtumainia peke yake na kukaa katika amani? Wakati amani iko ndani yako na tumaini iko ndani yako, elewa umekaa kwenye kiti, hauna wasiwasi yoyote. Hata jaribu iliinuka kiasi gani, wewe kwako na hauna wasiwasi. Hapa umekaa kwenye kiti. Bwana asifiwe. Hii ni hatua ya kwanza. Kuna na hatua ya pili na kuna hatua hata ya tatu. Nafasi uliyo nayo katika Kristo ni kufufuka, kuondoa mtu wa kale na mawazo yake ya kale, kuingia katika Kristo, uwe kiumbe kipya na mawazo mapya. Mawazo ya kale umeigonga, unakuwa na mawazo mapya. Hapo umekaa kwenye kiti. Kiti cha nini? Katika ulimwengu ya roho. Watu wanapokuona we, mawazo yako ni ya kimbingu. Wanapokuchunguza wakuona kabisa una imani, una tumaini. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Hii ni hatua ya kwanza. Unakemea pepo anakimbia. Unaomba tu kidogo, mara moja kitu kinatendeka. Kufunga kwako inatingiza ulimwengu ya roho mpaka pepo unasema achana na huyu. Bwana asifiwe. Leo ukaa kwenye kiti cha kwanza katika jina la Yesu Kristo. Fufuka. Fufuka. Kuna mahali ulikuwa umezama katika hali na umekufa katika hali ya mafundisho mabaya ambayo haikupatie tumaini. Una wasiwasi, hauna amani. Hata umejifunza unakuambia pokea, hivi leo utaona muujiza wa Bwana. Unasikia ndani yako mungali, muujiza utapita wapi? Wow, haujatulia. Bwana asifiwe. Kutulia na unakuwa na tumaini. Tumaini, unamtumainia Mungu na unatulia pale tayari uko kwenye kiti. Msukosuko na kujia kwenye maisha. Mambo mengi yanakuja kwa kutingiza, lakini unajikuta unatulia. Ni unatumaini. Hapo umeshaka. Bwana asifiwe. Acha ukae kwenye tumaini katika jina la Yesu. Kaa katika hali ya kutulia. Hata familia na kuinukia kiasi gani, belle famille. Kama ni vile tutakufukuza mahali hapa, unajikuta hautahangaika, unasema mimi najua nina Mungu aliye hai. Hapo umekaa kwenye kiti na Mungu anakupigania, anashindana na maadui waliosimama katika maisha yako. Mungu hajatufufua tuzunguke zunguke. Alitufufua ili tukae. Hajatufufua ili tuketiketi. Tuzunguke zunguke huko na huku, hatuna amani, kila mahali tuko naenda. Soma kitabu cha Zaburi 110 verset 1 et 2. Zaburi 110 verset 1 et 2. Inasema, tusomee. Napenda kuwaonesha kile ambacho Mungu anahitaji ili tuweze tukawa ujasiri. Maombi, hatutang'ang'ana na maombi sana mpaka unajiuliza, mbona nimeshaomba? Mbona nimeshafunga?
Lakini mbona nimekemea hakuna jambo linatendeka? Nafasi yako katika Kristo ni kukaa kwanza kwenye kiti cha enzi. Umefufuliwa toka tabia kale, waingia kwenye kiti. Inasema nini? Tusomee.
Mstari 10b.
Premier à deux.
Bwana anamwambia Bwana wangu, uketi kwa mkono wangu wa kuume, hata nifanye adui zako kuwa kiti cha miguu yako.
Yes. Kuwa chini.
Bwana atanyosha fimbo ya nguvu yako toka Sayuni, wewe tawala katikati ya adui zako.
Amina. Anasema Bwana, Bwana mwenyewe anamwambia keti. Kusema keti, si tulikuwa nasimama? Mtu ambaye anasimama wanamwambia keti, lakini aliyekaa watasema uketi tena. Inawezekana haujakaa. Wakati haujaketishwa mahali fulani, utazunguka zunguka ukitafuta huko na huko, lakini Mungu anasema wewe keti. Sasa anakuketisha ili ufanye nini? Anasema uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Wakati umekaa, umekuwa na tumaini, wakati umetulia katika Kristo, kisha sasa anasimama apigane juu yako na kuweka maadui wote wapi? Chini ya miguu yako. Leo wakati ungali nasimama ukitangatanga huko na huko, hauna position, hauna tumaini, hautapata msaada wowote kupigana na maadui zako. Biblia inasema vita si vyetu, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Sasa tungali na ile hali ya kujipigania, kwani hatujakaa kwenye kiti mahali kuna tumaini. Haujafufua na Kristo, mawazo yako haijafufuka, hauna hali ya kukaa katika tumaini au kutulia na kuwa na amani. Utatangatanga, utafika hatua unaenda hata kwa waganga. Huku kumeshindikana, acha niende tena kwa waganga wale ambao ni wafumu, wataweza kuninawisha tu hii mikosi inaondoka. We haujakaa, ungali nasimama. Utafika hatua kukosa kutulia itakuingia katika wasiwasi, utapoteza kazi, utapoteza uponyaji, utapoteza ndoa yako, utapoteza huduma yako, kwani we mwenyewe haujakaa. Tutaona watu katika Biblia walimtumainia Mungu, wakakaa kwenye kiti wakijua kwamba muda wa Bwana utatimia, mimi nikae kwenye kiti chake. Mungu anakushughulikia. Kuna wakati hatutangangana juu ya vitu fulani fulani, ni kwani tulikaa katika tumaini na tukatulia kwenye kiti, Mungu mwenyewe anashughulika. Acha shughulike kwako katika jina la Yesu Kristo. Tulia katika Kristo, tulia katika neno lake. Katika hali ya kutulia katika neno lake, amini neno umepewa lina nguvu ya kukushindania. Hiyo ndio ya nafasi ya kwanza. Tuingie katika nafasi ya pili. Waefeso 5 mstari wa 2. Hivi vitu vitaacha haubambane bambane, yani unajikuta unakufa alfu saa, vile vitakusaidia na kujibiwa kwa maombi. Nasema nini? Waefeso 5 mstari wa 2.
Na mtembee katika mapendo kama Kristo vilevile alivyowapenda ninyi na kujitoa mwenyewe kwa ajili yenu, toleo la dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato.
Mukaenende katika upendo. Kutembea naye katika nini? Upendo. Ingine soma baba pale tu, rudia.
Tembea katika mapendo kama Kristo vilevile alivyowapenda ninyi na kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu,
Wajitoa kama dhabihu
Toleo la dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Bwana, na hiyo dhabihu italeta nini? Harufu ya manukato. Usipotembea na Mungu hautaonesha harufu nzuri. Harufu yako itakuwa mbaya na watu hawatakukubali. Kutembea na Mungu katika upendo. Watu wengi wameacha upendo kando, wanasema wanatembea na Mungu. Hapo adui tu iko na uwezo wa kukupiga na anasimama kwenye maisha yako, nasema siwezi nikaondoka. Ili ushinde katika vita, angalia kama kweli una upendo na watu, na unampenda na unampenda kwa watu. Usijichanganye ndugu mpendwa, kuna vitu lazima ushughulike navyo. Safisha maisha yako ili Mungu ndiye ajitangaze ndani yako. Na wakati unasafisha maisha yako, kutakuwa ni sacrifice, ni dhabihu. Kuna vitu vingine ambavyo vimeshakwama kwenye maisha yako wewe mwenyewe, kuachana na zile tabia inakuwa ngumu. Maisha yako unajikuta itakuwaje? Unaposafisha unaposafisha maisha yako, Mungu atajitangaza ndani yako. Si wewe ndio utajitangaza, yeye mwenyewe anajitangaza juu maisha yako yamebadilika. Jambo la pili, safisha tabia zako unazozijua ndani yako. Una tabia mbaya wewe mwenyewe unajielewa, useme na mimi hapa nashindwa. Jana tulijifunza kwamba usiwe ukisema mimi niko sawa. Uliza aliye kando yako, uliza mume wako au mke wako, ulize aliye rafiki yako, wajuaje maisha yangu na nijuaje na tabia zangu? Atakwambia wewe hiki na hiki, hiki na hiki. Utajikuta kuumia, lakini unafanya sacrifice mpaka upigane na zile tabia. Ndugu yangu, utakuwa na harufu nzuri. Ya tatu, angusha vitu vibaya vilivyo ndani yako ili Mungu akufungulie mlango wa kutokea. Kuna watu wana vitu katika maisha yao vibaya mpaka unasema jameni, huyu haonagi. Kama hivi vitu havijaondoka kwenye maisha yako, adui unampiga karungu, unampiga mshale, unakemea, unafunga, anakuangalia. Unamaliza kukemea, kisha naweka mkono juu yako hivi. Bwana asifiwe. Njoo mahali hapa mtumishi. Si mnamuona huyu mtumishi? Sasa nitasema yeye ndiyo adui yangu kwa mfano. Kisha unasema mimi navunja. Anasema kupigana na huyu ufunge. Kisha unafunga. Lakini kwanza uko na wasiwasi. Hauna tumaini, hauna amani. Unasema unapigana na adui. Useme wanasemaka nafaa tunafunga. Unafunga. Kisha nitaomba. Unafunga, unaomba, unaomba, unaomba. Unafika tu unakemea. Mimi nakemea. Mimi nakemea. Mimi nakemea. Adui anabaki tu pale. Hiyo ndio hali watu wanayo leo. Anapigana na adui, yeye mwenyewe kwanza hana amani. Hatulie ndani yake. Wasiwasi ni nyingi. Unafunga 40 jours. Hizi vitu haviko, haujakaa kwenye nafasi ambayo itakuruhusu kupigana na adui. Adui anasimama tu. Unakemea, mimi naachilia upanga, mimi naachilia shoka. Shoka unayo kweli, lakini haitaruhusiwe kutoka impige. Anayeruhusu shoka itoke ipige wakati wanaona una amani na unatulia. Ya pili, wakati unatembea katika upendo, umeangusha tabia zingine zilizo ndani yako. Kuna maisha ya uchafu ambayo inaonekana kwenye maisha yako, unaviacha hapo, kisha unasema mimi nafunga, mimi naomba, mimi nateketeza. Adui anafanya nini? Unapomaliza kuomba, alafu sasa anakutia kwa mkono, sasa adui anakuja kunyonga usiku. Vraiment niliomba, Mpaka lini adui ataenda? Kuna vitu ambao havijakaa kwenye maisha yako vilivyo katika Kristo. Tumekamata formule ya mwisho kuliko kukamata kwanza kile kitakachokusaidia ili hizo formule ziendeke. Enda ukae. Bwana sifiwe. Watu ni waombaji sana, lakini ni wachafu kwenye tabia zao. Maisha yao haijasomwa na Mungu. Anasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Tulikuwa na pasta moja alikuwa mwalimu wetu wa Biblia. Tunapofika kanisani, unajua wanafunzi sasa mko na déranger hata mko kanisani. Anasema moi je gifle même à l'église. Anakamata koti anatosha, anaweka pembeni, anaweka Biblia pembeni. Toi, tu viens jouer ici. Nous ne sommes pas chez toi. Pa! Piga. Toi. Akishamaliza tena anakamata koti. Okay. Jésus il est l'amour. Yaani kuna matabia ambazo lazima ziondoke kwetu ili tukae katika nafasi iliyo katika Kristo. Sasa ukikaa katika hiyo nafasi, kuomba kwako unaomba tu masaa machache kidogo, adui anaondoka. Unakemea tu dakika moja, kwani uko katika nafasi katika Kristo, hapo hapo adui anaondoka. Kufunga kwako utafunga tu kidogo tu hivi, mara moja adui anafanya anaondoka. Watakuwa wanauliza sasa, wewe uko namna gani? Una nafasi yako katika Kristo. Ah, shangilia Bwana. Bwana sifiwe. Tunza sana uhusiano wako pamoja na Mungu. Tunza sana muda wako wa maombi. Lakini wakati wa maombi we kwako ni telefone. Baba baba baba. Rita rita baba baba. Krikirikizikana. Erezeze. Alo, niko mjene. Niko naomba. Amwaonake kufilmu. Telefone inafunguliwa, mimi uko naomba ma concentration. Adui ashasema kwenye maisha yangu. Lazima wanasemaka tuombe. Unaomba, unaomba. Pa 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 pa. Unasikia toto kile unaleta daraja. We fulani ona kichwa sababaki. Acha kusumbua, niko naomba. Baba we. Tunza muda wako wakati wa maombi. Tunza muda wako wakati unaposoma neno. Unasikia unasoma neno la Mungu katika uko plonge. Mara moja unakamata tena na vya unajikoncentre sana. Jambo lingine, tunza sana muda wako kwa utii wako. Utiifu wa neno la Mungu, utiifu kwa kumtolea Mungu. Unakuwa mtiifu katika vitu vya kiroho. Hii muda unapochungana nayo, utakemea adui anaondoka. Utafunga adui anaondoka. Utaomba adui anafanya nini? Anaondoka kwa haraka. Hiyo ndiyo nafasi unayo katika Kristo itakayosaidia kufunga kwako na maombi yako na kukemea kwako. Hata umefanywa kuwa silaha, hivi vitu visipoonekana kwenye maisha yako ndugu yangu, utatatizika. Ile ndio hatua ya pili. Tunaenda katika hatua ya tatu. Waefeso 6:13. Waefeso sura yake ya 6 mstari wake ni wa 13 na wa 14.
Kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana katika siku ya uovu. Na mkikwisha kutimiza yote kusimama.
Achie hapo. Wanasema twaeni silaha zote za nini? Za Mungu. Tulisoma katika Yeremia 51 mstari wake wa 20 na 21, anasema sisi ametufanya kuwa silaha. Lakini hapa anazungumza twaeni hizo silaha. Waweza kuwa silaha lakini haujawahi zikamata uzitumie. Bwana asifiwe. Una silaha, wewe ndiye silaha, lakini haujawahi zichukua, haujue valere yazo. Unazo Adui anakuona sema huyu ni silaha, lakini haujawahi zichukua ili upigane naye. Twaeni, chukua sasa zile silaha. Wewe ni silaha, una uwezo wa sasa kuzitumia. Kuna masharti ya kuzitumia. Anasema twaeni silaha zote za Mungu, unazo ndani yako, lakini ni za Mungu, ndiye alikukopesha. Alikupea zile silaha, kwani kuna uweza sema ushindana kwa siku ya uovu. Hautachukua hizo silaha katika hali ya kutembea nazo uzionyeshe wewe una silaha, lakini wakati uovu umekuja ndio utazichukua, unapigana nazo. Sasa utapigana na utazichukua vipi? Anasema na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kutimiza neno la Mungu nditakusaidia zile silaha kuzichukua na kupigana nazo. Twaweza tukasikiliza neno la Mungu, twaweza tukasoma, lakini kama hatutimize lile neno la Mungu, haujachukua silaha zako ili zifanye kazi. Wakati wa uovu utakapokujia, adui atasimama, atakupiga na hataondoka, kwani haukamilishe kuishi neno la Mungu. Hakikisha unapoenda mbele ya Mungu, simamia neno la Mungu na kulitimiza. Wengi hawajali neno la Mungu, wanajali na maombi na kufunga na kukemea. Ni uongo. Leo makanisa zimefunguka na vyumba vya wanasema vyumba vya nini? Hawajasema vyumba vya nini? Vya neno. Pale ni wa expert sana kuomba, ni wa expert sana kukemea, ni wa expert sana kufunga, lakini vya neno hawana. Utatimiza nini ambao hauna? Hiyo ni nafasi ya ngapi? Ya tatu. Timiza neno. Utaandika kutimiza neno. Hii neno ndio litakusimamia uovu utakapokuja, utapigana na neno. Yesu alipokutana na shetani katika jangwa, alimwambia nini? Imeandikwa. Alikemea shetani? Tuongee ukweli. Alikemea shetani? Imeandikwa. Imeandikwa. Na wewe utamwambia imeandikwa ya wapi ambayo haujui? Yesu akamwambia imeandikwa. Mimi akaongeza sasa ile ambayo imeandikwa. Naye anajaribu kunipatia neno moja ambalo aliongeaka. Anasema imeandikwa. Ehe.
Mtu haishi kwa mkate, ila kwa neno la Mungu.
Unasikia? Amesema imeandikwa, mtu haishi kwa mkate, anaishi kwa neno la nani? Neno la Mungu. Vous avez la parole ambayo itakayo kutetea. Kuna wakati niliitwa mahali fulani, tukawa na mtumishi akasema hapa kuna mtu amesumbua sana, pepo zimesumbua. Mwende mwita Pastor Paul. Nikaja. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Inasema sibanduki na siondoki, ite ngo ndio kwa naongea. Naachilia moto. Iseme moto, mimi siendake na moto. Ni neno gani litaniondoa ili niondoke? Hapana mambo ya moto. Ase murushe moto basi, murushe. Tunatafuta ndimile shetani, nana tuindimile. Tunasema moto, na anasema moto. Moto, moto. Uko na shanje? Moto, pepo naite moto. Nikakumbuka hii shairi. Nikasema neno la Mungu limesema. Nikaona pepo mtu anaanza nyenyekea. Linasema hivi. Linasema hivi. Huyu ni mwana wa Mungu. Yohane 3 mstari wa 16 anasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Inasema vile. Ile verse inasema nini? 3 verse ngapi? Kwa maana Mungu alifanya nini? Akamtoa mwana wake wa nini? Ili kila mtu atakaye Si ni neno? Pepo. Lakini niliposimama kwenye neno, nikasema huyu aliamini na hana uwezo kupotea. Na pepo haina uwezo ya kukaa ndani yake, kwani amemwamini Kristo. Nikaona ule mtu akaanguka chini pa, na akawa mzima, pepo ikaondoka. Una neno gani kwenye maisha yako litakaye kutetea? Ni neno gani ambalo limekusimamisha kwenye maisha? Neno la Mungu likaa kwenye maisha yako litakushindikiza katika uzee wako. Hautakufa ukiomba omba, kwani ulisema katika neno. Ulitimiza neno la Mungu kwenye maisha yako. Lakini leo tunakaa katika hali ya maombi, tunakaa katika hali ya kufunga, tunakaa katika hali ya kukemea, lakini hatukaa katika neno. Ndugu yangu, adui anasimama na kaa. Leo watu wana ulcers, wana maestoma, wameshafunga siku kwa siku. Unasikia nimefunga 7 jours. Funga 7 jours sawa, hayakuwa mbaya. Lakini hauna nafasi katika Kristo itakayokutetea ili maombi yako yakuwe na nguvu. Hauna nafasi katika Kristo ili unapokemea adui aondoke. Ndio unajikuta watu ni waexpert kuomba, kubomoa, unavunja, anakanyanga, anakanyanga, anakamata kiti, anapiga, amupige murungu. Unapiga murungu lakini pepo anasema siondoki. Umaskini unakaa ndani ya nyumba, magonjwa, kila kitu. Chunguza na kupandisha katika imani mpya. Nafasi yako katika Kristo inayokuconnect na ulimwengu ya kiroho ili upigane na adui haijakaa, kwani waliona haujafufuka katika Kristo. Mawazo yako yangali ni mawazo ya kidunia, hali yako mwenyewe haujajitoa ndani yake, hauna tumaini, hauna amani, ni kupambana pambana. Leo kanisa hii tena unaondoka tena unaenda huko, hauna tumaini. Miguu yako ni kusikia kuna profeti fulani amekuja, tena ule njoo mpya, na hauna msimamo. Sijakataa kusema kusaidia Mungu kupigania. Wakati umeketi katika kiti chake, adui hata simama. Jambo la pili tunasema kuitembea na Mungu katika upendo. Unajitoa katika Kristo, watembea na Mungu katika upendo. Lakini unajikuta hauna upendo na watu, hauna upendo na Mungu, unajifanyaka kwa kujifanyafanya. Haujawahi jitoa juu ya Kristo, haujajitoa juu ya kanisa, haujajitoa juu ya watu. Unafika tu unasema hapa hapana, mimi najitoa. Kwanza Mungu awabariki wale wanaotengeneza usafi mahali hapa. Hapa hakuna taka maji. Mungu awabariki. Hiyo ni zabihu, ni masacrifice. Unajitoa unasema mimi naona kuna uchafu, ili lazima tuvibadilishe. Ile ni kujitoa. Ni zabihu. Anasema italeta harufu nzuri mbele ya nini? Mbele ya Mungu. Hivi vitu vyaonesha kwamba umekaa mahali, umekaa kwenye kiti. Na adui anapochunguza zile makalite tu tatu, anasema hapana. Ya nne ndio kutembea kwenye neno, kuishi lile neno. Watembea kwenye neno. Una neno gani la siku kwenye maisha yako litakacho kusaidia uingiapo tokapo? Wanasema hapana, huyu ana Mungu aliye hai, kulingana na neno la Mungu naloishi. Leo sisi ni wasikilizaji sana, tunaongeaka sana neno la Mungu, naongeaka sana, lakini wanapoenda kuchunguza, je, anatembea kwenye ile neno? Ile neno halimufanane hata. Uko romasie mbele ya watu, watia watu mamorali, me waende kuchunguza kutia kubalasi, neno la Mungu halipo. Kumbe wewe ndio gramu mwizi, wewe ndio gramu losi. Wanapokuchunguza, achana na tabia zingine. Uchafu ulio juu yako watu wanakujua. Wanasema ukiongea na ule fanya angalisho. Anasema naongeaka vya mzuri ni 10%, meno 90% yote ni uongo. Adui hawezi kukuacha. Tufanye mfano mmoja katika kitabu cha Zekaria. Zekaria sura moja ni 3, Zekaria 3 verset 1. Pana mfano ulio halisi waweza kutusaidia.
Zakaria 3:1.
3:1.
Akanionyesha Yoshua Akisimama mbele ya malaika ya Bwana, na shetani akisimama mkono wake wa kuume kuwa adui yake. Bwana akamwambia Shetani,
Yes.
Bwana akuhamakie, ee Shetani, ndiyo Bwana aliyechagua Yerusalemu akuhamakie. Hiki si kinga kilichoondoshwa katika moto?
Tolewa moto. Tro.
Naye Yoshua alivalishwa mavazi machafu akasimama mbele ya malaika.
Acha hapo. Bwana asifiwe. Hii ni historia ya nani? Joshua. Kama kuhani, kama mtumishi wa Mungu. Alipoenda mahali kuna akitoa dhabihu, lakini Mungu alipomchunguza akamwona amevalishwa mavazi machafu. Kuhani wa Mungu na mavazi machafu. Akaona na shetani amesimama kwa upande wa nini? Wa kushoto wake. Ameshikilia. Mungu akasema, we shetani, kuna nini pamoja na kuhani wangu? Tena umemvalisha mavazi ambayo haifai. Na yeye analeta dhabihu mbele yangu. Kwa nini Mungu alimtetea Joshua kuhani? Munifuate vizuri, fungua masikio yako vizuri. Mungu alikuja kumtetea japo kuwa amevikwa mavazi mabaya na shetani amesimama kwa upande wake. Ni kwani Joshua alikuwa na mafeblese zake na ameshatubu na kuziacha, hapendi zionekane kwenye maisha yake, lakini nitamtumikia Mungu, nina mafeblese, lakini Baba sipendi hizo tabia, mimi napenda nifanye kazi yako kwa kweli na kwa haki. Kisha shetani yeye anafanyaka maagenda za zamani kila siku, kunaziweka juu yako ke haustahili. Alafu Mungu akamjia akasema, wewe unajua huyu mtu nilimtoa wapi? Katika moto. Alikuwa katika moto ya dhambi, alikuwa katika moto ya vifungo, alikuwa katika moto ambao shetani anasema niko na haki na wewe. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anakataa ile tabia na ameshatengeneza pamoja na Mungu, lakini shetani anasema hauna droit ya kuenda toa. Tufanye angalisho. Tufanye nini? Angalao shetani akujie wakati wewe mwenyewe unajua hii ni tabia mbaya na umeikataa. Kisha mtu anabakiaka na picha fulani, shetani yeye anabakiaka na picha ile ya kale. Hapendi kukupea picha mpya. Lakini Kristo anakupea picha nzuri na anakuondoa mavazi mabaya, anakuvika mavazi mapya, kwani umeamua na kuacha. Nitajikuta watu wengi unajikuta waweza ukanikuta mahali fulani, kama nilikuwa na tabia fulani, huyu ndio mwalimu wenu, huyu ndio pastor wenu. Yeye anatumia picha ya kale ili msimfuate huyu mtu, kwani ameshaokoka. Ni hapo ndio shetani alichukua Joshua. Kisha Mungu akamwambia, mimi nilimtoa katika nini? Tanuru la moto. Alikuwa katika tabia ambazo hazifai. Kisha wewe unaendelea kushikilia ile tabia alikuwa nayo, ijapokuwa ni tabia mpya ndiyo anayo iliyo ndani yangu. Alondoa mavazi. Malaika wakashughulika. Mulete mavazi mapya. Na wewe utavikwa mavazi mapya na utasimama mbele ya Mungu, atakusikia, atakupigania, kwani umeamua kuachana na tabia mbaya ambayo wanadamu walijua, lakini Mungu anajua roho yako, kwani umebadilika.
Amen.
Lakini usiwe sasa mtumishi wa Bwana unakaa na mavazi mabaya kisha unaendelea na yeye mavazi mabaya, Mungu hawezi kukupigania. Kuna watumishi wengi ambao wanasema, si unaona alikuwa tu na dhambi, najua tu lazima tu mtumishi wa Bwana tu Mungu ndiye anajuaka tu anampigania. Hakuna hivyo. Wameongea hiyo verse watumishi wengi ambao wameanguka. Atiko na mavazi mabaya tu Mungu ndiye anamjuaka anamteteaka. Hakuna vya kutetea, lazima sisi sote tutaishi maisha ya utakatifu ili Mungu atupiganie vita. Vita vya kiroho hakuna mzaha. Vita vya kiroho hakuna kusema huko mtumishi. Lazima na utembee kwenye prinsipe za Mungu za tumaini na amani. Ukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu ambacho lazima utajitoa kama zabihu na kutembea katika upendo na kutembea kwenye neno lake. Hapo ndio adui ataondoka na mapepo inaondoka.
Amen.
Mimi nakuja na ujumbe mpya.
Amen.
Ambao ni ujumbe wa kukusaidia. Acha kuomba sana kama haujatengeneza moyo wako. Acha kufunga kwanza sana kama we mwenyewe hakuna vitu umeangusha. Acha kusema utafanya kazi ya Mungu we mwenyewe na haujaangusha vitu vingine. Adui atabaki kwenye maisha yako akikutatiza. Atakupiga kwani we mwenyewe haujaamua kuachana na tabia fulani. Kuna watumishi wengine wengine anafundisha watu, anafundisha watu, tena mwisho anasema na huyu Mungu atujue kama itakuwa namna gani? Hana tumaini. Unaenda ombea mgonjwa alafu unasema sijui. Mungu tu. Hauna tumaini. Shetani anasema tunaona iko nafanya vitu lakini mwenyewe nini? Il n'est pas sûr de soi. Hanitumaini. Tumepigana sana, tumefundisha watu sana kuomba. Utaingia kwenye kanisa unajikuta ni vipindi vya nguvu vya kukata na shoka. Tabia hazijawahi badilika. Watu hawaishi neno, hawatembei na neno. Watu hawana tumaini, hawana amani ndani yao. Ndugu yangu, na wavunja bure. Mungu anahitaji utakatifu. Maisha ya utakaso inaleta ushindi juu ya shetani. Maisha ya maombi yako na nafasi, na ya kufunga na nafasi, ya kukemea nafasi, wakati hii vitu vitatu vimeonekana kwenye maisha yako. Tuombe baba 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 baba, tunavunja, umesumbua karti. Wajirani wanasema tena sasa hiyo tena tutalala. Umeshasumbua. Lakini unapokuona mchana, tabia ni zile chafu. Kuongea kwako ni matusi. Wanasema huyu anasema alishaokoka. Huyu alishaokoka. Mbona anatusumbuaka usiku? Adui anasema siwezi ondoka. Adui hawezi ondoka kwako kadiri kuna vitu vingine ambavyo haujaangusha. Uviangushe katika jina la Yesu Kristo. Ambia Baba, asubuhi ya leo nimesikia neno lako. Zungumza na Mungu mahali ulipo dakika 2 ili neema ya Bwana isimame pamoja nawe. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji afanye juu yako. Mungu anakuja kukutetea, hata kupigania wakati haujakaa katika tumaini, hata kupigania wakati haujatembea na yeye katika hali ya upendo, hata kupigania wakati haujasimama katika neno. Wewe unakaa katika hali kusikiliza neno, unaongea neno, lakini wewe si mtendaji wa neno. Adui anasema nitakaa kwenye maisha yake mpaka mwisho. Magonjwa mengi imeshindwa kuondoka, kuna hali kazi hakuna, kuna vitu vingine ambavyo havionekane, mpaka unasema mbona nimeomba sana, kumbe hivi vitu vitatu havijaonekana kwenye maisha yako. Mwanadamu aliyemwamini Yesu lazima ajue ulimwengu wa ushindi ni kupigana na adui katika anapokuwa na tabia zilizo nzuri, ili Mungu aweze akapigana, ili Mungu aweze kupigana. Kuna wale waliosimama na Mungu, wakina Ibrahimu, walimtumainia Mungu hata walijaribiwa, lakini wakarejea katika hali ya kumtumainia Mungu. Mwishowe akapata mtoto aliye Isaka. Baba anahitaji wakina Ibrahimu siku ya leo. Wale waliokuwa katika hali ya udhaifu wanaonekana ni wale wa kawaida, lakini Baba waliporudi nyuma atasimama katika neno, wakajihoji, wakatengeneza tabia zao, Bwana akaja. Neema Baba, naomba uziachilie, uiachilie juu ya wapendwa, uiachilie juu ya wapendwa, uiachilie juu ya wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Silaha umewapea, lakini silaha zifanye kazi kwani hawajakaa katika mapenzi yako. Baba, naomba hii rehema, naomba hii rehema, acha iwaguse, acha iwaguse, acha iwaguse. Kuna magonjwa yamekaa hayaondoki, hata ametumia silaha, lakini kwani tabia hazijatengenezwa. Mungu, naomba neema yako Bwana, uwakumbuke watu wa Omega wote walioingia mahali hapa, uwakumbuke na kuwashindania na kuwapiganie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante kwani umetujia kwenye neno lako. Baba, uwafanye kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Hii somo tumefika nayo mwisho. Kesho tunaanza somo nyingine inayosema neema ya kupiga hatua nyingine.
Waweza piga hatua na huko chini ya neema. Nitasema français, nasema nini? La grâce à un nouveau départ. Merci. La grâce qui est sur quelqu'un, mwenye anaanja sasa safari mpya, unakata hatua nyingine, unasema mimi naanja. Hii somo ina undani wake sana, itafanya karibu une semaine. Tafadhali usikose. Mungu awabariki.